Kiongezea ya kwamba kuna khilaf hasa ya wanazuoni. Je, ile Qur'ani yenyewe inayosoma humfikia maiti au haimfikii maiti? Haya ni masala mengine vile vile ambayo yaliyo na khilaf ndani yake, na kaul iliyo mashhur katika madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah ni kuwa Qur'ani ikisomwa kwa maiti haimfikii thawabu zake. Hii ndio kauli mashhur inda al-Imam Shafi'i. Kauli hii ameitaja mwanachuoni huyu tuliye naye mufassir Ibn Kathir. Nenda katika tafsir Ibn Kathir, kafungue katika tafsiri ya aya inayosema wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, surat ايش? Surat an-Najm. Ukifungua katika tafsiri Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir kwamba hii ni kauli ya Imam Shafi'i moja kwa moja kwamba thawabu anaposomewa Qur'an, anaposomewa maiti, thawabu zake hazimfikii kwa mujib na kwa dalili ya aya hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mwanadamu hatayapata isipokuwa yale yote yake yaliyotangulia. Baada ya kufa hakuna lingine kinachomfikia isipokuwa kile kilichokuja katika dalili za Mtume alayhi salatu wasalam kwamba haya yatamfikia. Idha mata ibn adam anqata'a amaluhu illa min thalath, akataja Mtume alayhi salatu wasalam yale mambo matatu, mtoto na dua na sadaqa jaria. Mbali na haya ikaja katika vile vile katika hadithi nyingine kwamba vile vile al-umra wal-hajj wad-du'a wal-istighfar vile vile zinamfikia maiti. Mbali na hayo hakuna dalili inayothubutisha na kuhakikisha kwamba mengine yanayofanywa maiti humfikia kama vile qira'atu al-Qur'an. Ndio maana Imam Shafi'i kusimama na aya hii akasema haimfikii thawabu maiti anaposomewa Qur'an, pamoja na kwamba masala haya yana khilaf ndani yake, lakini madhhab al-Imam Shafi'i iliyo mashhur kwake na madhhab al-Imam Malik vile vile anasema anasimama pamoja na Imam Shafi'i kuwa maiti hafikiwi na thawabu za yule anayesomewa. Kwa hiyo pale unaposikia watu wanaposoma Qur'ani alafu akimaliza asema Allahumma husiluhu thawaba dhalik, ewe Mwenyezi Mungu kuvishikie thawabu. Katika madhhab ya Imam Shafi'i hamna mambo haya, pamoja na kwamba watu wengine wakadhani kwamba hiyo ni madhhab ya Imam Shafi'i, lakini Ibn Kathir akataja maneno haya waziwazi. Na Imam an-Nawawi, man huwa Imam an-Nawawi? Min kibari ulama Shafi'iyya. Akasema Imam an-Nawawi vile vile katika sharh yake ya Sahih Muslim, kitabu chake kinaitwa Al-Minhaj, wazi wazi akasema maneno haya kwamba al-mashhuru fi madhhabina, iliyo mashhur katika madhhabi yetu, anakusudia madhhab Imam Shafi'i, kwamba thawabu ya Qur'ani haimfikii maiti, katika Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim. Kwa hivyo masala haya yalikuwa ni muhimu kuyataja na kuyasharehesha na kuyaangazia, kwa sababu ni miongoni mwa masail ambayo yameenea leo kati ya Waislamu, na kwa sababu ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ameyataja maneno haya katika hizi hadithi, tukaona ni mnasaba muafaka wa kutaja maneno haya pamoja na faida.